Ni kitendo cha kufanya vitu visivyo vya kawaida. Ana, ni ngumu kutaja vitu vya kawaida ni vipi, visivyo vya kawaida ni vipi.
Mm. Mm.
Lakini kwenye familia tulizokuzwa, kwenye mazingira tuliopo, wote tunajua hili ni jambo la kawaida, hili sio la kawaida.
Ni kweli.
Kwa mfano, hapa leo mimi ningekuja nimevaa singlet,
Mm.
sio jambo la kawaida.
Mm.
Ile nguo naweza kuivaa, lakini sio eneo lake. Nyinyi mkaniambia mbona umekuja kwenye kipindi umevaa nguo ya ndani? Mimi sasa naanza kuitetea na nawashangaa nyinyi. Pale ndio mimi najiona niko sawa.
Kwamba wewe unajiona uko sawa.
Pale kwenye kujiona sasa niko sawa ndio changamoto ya afya ya akili.
Mm. Mhm.
Na kitu kingine kibaya, watu wa namna hii kadiri mnavyomuelewesha ndivyo kadiri ugomvi unakuwa mkubwa. Kwa sababu yeye tayari akili yake ina tatizo, nyinyi anawaona ndio mna tatizo.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikitokea Ana labda Ima na mtu mwingine kwa nyakati tofauti wananiambia kitu kimoja, si nimekuja hapa nimevaa singlet. Ana ananiambia hiyo sio nguo ya studio. Ana na wewe hamjaonana. Wewe unaingia mlangoni unasema he, huyu jamaa kavaa nguo ya aina gani? Hamjazungumza na Ana.
Mm.
Anakuja Ima baadaye naye anashangaa huyu jamaa kavaa nguo ya aina gani?
Umevaa nini? Mm.
Sasa nyinyi watatu tofauti, watu ambao mna utimamu wa fikra, mkaniambia kitu kinachofanana, alafu bado mimi nikawashangaa, mimi ndo na shida. Hawa watu hawawezi ku reason, kufikiri kwa usahihi.
Mm.
Hawa watu ni mtu ambaye wakati nyinyi mnaenda hivi, yeye anaenda vinginevyo.
Mm. Mm. Mm.
Na kinachowapa raha nyingine, wakati mmeshapanga vitu watu labda 10, 20 kwenye kikao au familia au kazini, mmeshakubaliana tunaenda na jambo letu hivi, yeye anakuja anavuruga utaratibu wote na anawashangaa mmepangaje kitu cha namna hii. Yaani ana nyinyi watu 10, 15, 20, labda kuna harusi ya mtoto, kuna send off au shughuli yote pale nyumbani, ubatizo sijui nini, nyinyi mmekubaliana tutafanya huu shughuli kwa mtindo huu, mimi nikija na washangaa. Na hicho mnachokifanya sio kibaya, kimsingi ni vitu ambavyo ni vya kawaida na ndivyo ambavyo vinafanywaga mtoto anapobatizwa au anapopata labda amepata awadi fulani shuleni.
Mm. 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 Mm.
Mimi sasa nakuja na waone nyinyi wote mmekosea.
Mme.
Afya ya akili inakujaje?
Mm.
Nyinyi si nimeona wote mmekosea, mnaniambia wewe unaonaje?
Mm. Mm.
Nawaambia kaeni tena kikao kingine mpange upya. Mimi ndo mwenye shida sasa hapo,
Yeah, of course. Kwa hapo. Yeah.
kwa sababu kama naona nyinyi mmekosea, natakiwa mimi sasa nije na wazo ambalo litawashawishi nyinyi wengine wote mseme ya kweli sisi tulikosea, wewe uko sawa. Lakini wenye shida afya ya akili hawatoagi wazo lingine. Yeye amekazia tu kuona nyinyi mmekosea, kwa sababu kwenye ubongo wao wanaamini wao ndio wanajua zaidi kuliko watu wengine.
Mm. Kuliko watu wengine. Okay.
Alafu wana changamoto nyingine ya kutojiamini.
Mm. Mm.
Yaani ni watu ambao tukiwa labda pale kwenye familia, mimi ni mume, wewe ni mke, ukasema wewe tusiweke kochi la rangi ya bluu tuweke jeusi.
Mhm. Mm.
Kimoyomoyo najua jeusi ni zuri, lakini kwa sababu nina shida kwenye akili yangu nasema Ana
Atajiona mjanja.
atajiona mjanja, kwa hiyo nakukatalia.
Mm.
Kwa hiyo niko radhi linakaa kochi ambalo mimi mwenyewe sijalipenda, ila lile wazo ambalo la kochi ambalo nimelipenda kwa sababu tukatoa hana nalikataa.
Na ukataa.
Hiyo ni shida.
Okay.